Wema, watu wanavyomuona yule mbwa wako yule.
Manunu.
Ehe, Manunu. Unampenda sana mbwa wako.
Sana.
Lakini wanauliza kwa nini? Kwa nini mbwa? Na Kama Mungu hajakubariki kupata mtoto, kwa nini unashindwa kwenda hata kwenye kituo cha
Kwa nini mbwa? Kuadapt. Mtoto wa mtu ni mtoto wa mtu tu jamani. Mimi nasaidia sana watoto yatima, nibaki kuwasaidia tu. Sio tena unamchukua mtoto wa mtu tena unabaki kila mtu. Ndio maana nimekuambia kila mtu ana maono yake yeye au ana ways zake yeye za kuishi. Mimi bora niende nikatoe msaada, lakini sio kumchukua mtoto. Sijui amezaliwa na nani, sijui genes zake, sijui genetics. Alafu on top of that, kwa nini mbwa? Mama yangu anapenda mbwa vibaya mno. Yaani mimi tokea mdogo kuna mbwa alikuwa, yani tumeishi na mbwa wakina sijui Spike huko wakina Kafu na mbwa mwajui, lakini mimi ndo nimeishi nao, nimekuwa mpaka nilivyoanza kujitegemea nikasema kwamba ni lazima nifuge mbwa. Na nilikuwa nafuga mbwa, kuna kipindi nilifuga mbwa, nilikuwa na mbwa 18 ndani kwangu. Kwa hiyo nikawa hivyo nawafuga, nawapa wengine marafiki zangu, nawagawia hivyo, natoa zawadi. Kwa hiyo mimi kuwa na mbwa sioni kwamba ni kitu cha ajabu sana or whatever. Yani sioni kwamba ni basi ndio maajabu, kwa nini Wema anafuga mbwa au kwa nini? No. Na mimi Manunu I love her too much kwa sababu of course I'm a dog lover. Mimi sipendi nyau. Mi paka sipendi, mi napenda mbwa. I'm a dog lover na siwezi kustop kupenda mbwa eti kwa sababu watu wanasema napenda mbwa. Mimi Manunu I treat her like my kid. Of course sijabarikiwa kupata mtoto. Na kiukweli kwa wakati huu hata mkiniambia kwamba eti mnani wish all the best kwenye kupata, nimeshafika 35 sasa hivi, sitegemei kwamba nitashika mimba tena. Yani as in kiukweli kabisa ni my road to wanting a baby pia imeshaisha, au hata ile hamu. Unajua mtu kikihamu sana kitu alafu usikipa
She took a bath. Manunu took a shower. Manunu took a shower.
Mimi na wadudu bwana. Mimi wadudu si wa.